Ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023. Nikukaribisha sana ndani ya PMTV, nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear. It's your girl Just Julius ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukizipoa zile gia za moto kabisa na kali za kimichezo. Siku hizi tunazungumza lugha moja tu, ni Sabasaba. Sabasaba special bado inaendelea. Tuko pale banda letu la PMBet na Playmaster kwa ujumla yetu, tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kukusajili wewe ambaye bado hujajisajili, ambaye na kukuelezea wewe pia ambaye ufahamu kwa sasa hivi tuna promotion za aina gani kwenye PMBet. Huu ndio wakati wetu sisi ambao tunautumia. Tunapatikana Sabasaba, jengo la Gaming Board. Ukiingia tu pale geti kubwa, ukifika tu Sabasaba pale, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, kunja kulia utakutana na jengo la Gaming Board. Ukiingia pia tuko upande wa kulia mwanzoni kabisa, watu wa kwanza kabisa unakutana na sisi, alafu tunaenda kukusajili na kukuelezea ni kwa namna gani unaweza kunufaika kuondoka na vitita vya pesa vya kutosha, kuondoka na magari ya kutosha kupitia PMBet. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull gia za kimichezo, na leo tuna gia mbili kali za kimichezo ambazo nitaenda kuzipull nikiwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo Mtumbadi, the one and all, the incredible boy, wakala Check tena Chuck Norris, nashukuru.
Chuck Norris bila kusahau. Chuck Norris. Yeah.
Lakini nitakuwa na Raymond Elias Malafiale.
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 The phenomenal one.
The phenomenal one.
The phenomenal one.
Ronaldo de Lima Nazario ama Ronaldo Nazario de Lima,
The phenomenal one. Wewe piga mahesabu yako, the phenomenal one.
Yeah, ni the phenomenal one. Achana na Ronaldo de Lima.
kwa sababu the phenomenon duniani ni mmoja tu,
Hautaki.
Hapana.
R9 Ronaldo.
Sasa
Sara naye nakwambia the phenomenal mwingine ndo mimi hapa. Hautaki, subiri. Atakuja kukwambia semaji.
Semaji, unajua bwana, mimi uzuri sasa hivi timu yetu ina semaji, na ili semaji ni zaidi la semaji la kafu, ni zaidi kabisa la semaji la FIFA.
Mwingine anaweza ajui timu yetu ni ipi.
Playmaster FC.
Yep.
Playmaster FC, na tuna jambo letu mwisho wa mwezi huu. Tuna jambo letu kubwa, tumepania vikombe vyote vinavyoandaliwa tunabeba.
Vikombe vyote tunabeba.
Tunabeba. Kati semaji tuko na semaji Michael wa
Inabidi mpeleke timu ndondo sasa mkajisajili.
na kunakoelekea ndondo ya mwakani sisi tunaingia.
Wacha wewe. Kwa wachezaji nyie.
Playmaster FC. Playmaster FC.
Nafasi gani ya Ayubu tena?
Mimi midfield.
Midfield. Raymond?
Yes, mimi napiga midfield zote.
Nipe midfield zote, nipe striker, nipe fullback zote, nipe center half zote.
Midfield.
Namba ambazo sichezi mimi ni winger tu. Winger star.
Ina maana dikipa unakaa.
Na kipa akiwa hayupo.
Akiwa hayupo.
Akiwa hajafika.
Na uzuri semaji, uzuri semaji limesema linaandaa press kujitambulisha rasmi kwamba yeye ndo semaji la Playmaster FC.
Ila ukiachana na hapo winger tu ndo sichezi.
Natafute tu suti mapema kwa sababu kwa mpango ambao mimi nimeusikia leo nao, hapana. Atatuaibisha.
Ile suti inabidi apige na mkwiju.
Atatuaibisha.
Wanaita nini? Mkwiju, mkwiju.
Mkwiji.
Piga na mkwiju na kamba ya mkonge.
Haya bwana. Sawa, lakini kwenye kuzipull gia za moto za leo nitakuwa na magazeti mawili pia, nitakuwa na Champion pamoja na Mwana Sport. Moja kwa moja twende tukaipull gia nambari 1. Yes, tunaipull gia nambari 1 na tukiangazia magazeti ya hapa nyumbani, tukiangazia kurasa za kwanza kabisa kwa taarifa za hapa nyumbani, kama vile ambavyo tunaizungumza sasa hivi siku zote tunavyoendelea kuzungumza kwa kipindi hiki ambacho ligi zimesimama, tuko kipindi cha mapumziko na pre-season. Ni sajili tu ndizo ambazo zinaendelea, na kwa weekend hii mpaka wiki iliyopita inaisha, Simba imefanikiwa kuingiza maingizo mapya, wachezaji watatu wamewatambulisha, lakini vile vile hata benchi pia na wenyewe wametambulisha benchi la ufundi kwa wakiingiza maingizo mapya matatu pia kwa upande wao.
Yeah.
Lakini tuangazie kwa hizi sajili ambazo wameziingiza kwenye kikosi cha Simba. Ni wachezaji watatu kwa ujumla wake, na kuingia kwa wachezaji watatu ni lazima kwanza. Kuna watu waage mashindano, waiage Tanzania. Kama si kuiaga Tanzania basi waiage Simba kidogo, waipishe ili haya maingizo mapya yatafute nafasi ya wao ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuperform kwenye kile ambacho wameitiwa kazi kukabidhiwa kwenye mikoba ya Msimbazi pale.
Yeah.
Maingizo matatu ni yapi ambayo wamesajiliwa Simba sasa hivi?
Kuna Willy Essomba Onana, raia wa Cameroon akitoka Rayon Sport.
Yeah.
Kuna Aubin Kramo, raia wa Ivory Coast akitoka ASEC Mimosas, umri wa miaka 27. Lakini pia jana Che Fondoh Malone Junior, Ukuta wa Jeriko, miaka 24, raia wa Kamerun.
Ndio ukuta wa Yeriko huo, eh? Bwana we.
Ukuta wa Yeriko.
Unajua jana nilikuwa napitia page ya Simba nikaona kuna posti moja hivi wameweka wakaweka wachezaji wao wawili alafu wakaandika MVP MVP. Yaani wamesajili MVP tu wa msimu uliopita.
Simba ni kawaida kusajili ma MVP kwa sababu tukianza kwa Meddie Kagere alikuwa MVP Kenya wakati anakuja Tanzania. Onyango Joash alikuwa MVP akiwa na Gor Mahia.
Ochieng.
Amekuja hapa Inonga Baka akiwa MVP ligi ya Congo DRC. Kwa Simba kusajili ma MVP.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Msimu pia Onana Esomba Willy MVP, lakini pia Che Fondoh Malone, The Wall of Jericho,
MVP.
MVP Cameroon.
MVP Cameroon.
MVP. Bwana we, kwa MVP Cameroon si jambo la kitoto.
Hii inanikumbusha Newcastle ya miaka ya 99 2000. Ilikuwa ina wamba ambao walikuwa makapteni kwenye timu zao za taifa. Ulikuwa ukianza na kwanza kulikuwa na Gary Speed, kapteni huku alikuwa kapteni pia timu yake ya taifa. Alafu kulikuwa na mwamba mmoja kutoka Amerika ya Kusini alikuwa mshambuliaji. Alafu kulikuwa na midfielder tena David Ginola kutoka Ufaransa. Yaani walikuwa na wamba kama wanne watano, wote walikuwa ni makapteni timu ya taifa.
Okay.
Wanaanza Newcastle.
Okay. So far mpaka kwa maingizo haya matatu ambao wametambulisha Simba, tunaenda kuiona Simba ikienda kurekebisha baadhi ya makosa kwa sababu
Sorry Justa, alafu yule mwamba wa Amerika ya Kusini alikuwa anaitwa Austin Asprilla.
Okay.
Kwa mwamba mmoja kipara hivi.
Mashine na kipara.
Sawa, kwa Simba inaenda kurekebisha makosa yake au mapungufu ambayo ilikuwa nayo kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliopita kwa haya maingizo matatu mpaka sasa.
Ya, kwa asilimia kubwa nafikiri wameweza kujitanabaisha, na nafikiri haya marekebisho ya kikosi yameangaliwa zaidi eneo la ufundi. Ukiangalia eneo la flanks msimu uliopita Simba hakukuwa na idadi ya magoli ambayo ilikuwa inahitajika, kina Papi Ousmane Sakho, Peter Banda, lakini pia Kibu Dennis kutoa kuwa na mchango mkubwa katika kuingiza magoli. Na ukiangalia Simba wameenda sio kutafuta tu mtu ambaye anaweza akacheza katika flanks zote mbili, pia wameenda kuongeza mtu ambaye anafunga. Willy Onana magoli 16 msimu uliopita katika ligi kuu ya huku nchini Rwanda, lakini pia Aubin Kramo kwenye ligi magoli alifunga magoli 6, lakini pia kwenye CAF Confederation Cup akiwa amefunga magoli 4. Kwa hiyo unaweza kuona magoli 10, magoli 16, almost wameingiza magoli 26 kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri lengo kubwa la Simba ilikuwa ni kuongeza watu ambao kwenye flanks wanaweza wakatoa chanya zaidi, tofauti tu na kumpita mpinzani, pia wanaweza kaongeza idadi ya magoli. Hiyo ilikuwa namba 1. Lakini pia ukiangalia hawa ni inverted wingers. Unamzungumzia Aubin Kramo ambaye ni mguu wa kushoto, ambao kwa sasa hivi soko lao limekuwa kubwa sana duniani kwenye modern football, kwamba mtu anayetumia mguu wa kushoto unampeleka kulia, inakuwa ni rahisi zaidi yeye kuchip in kwenye right na kukevu mpira. Kwa nafikiri pia wameboresha katika eneo hilo.
Okay.
Lakini pia ukija eneo la beki ya kati, nafikiri Simba ilikuwa na uhaba wa beki ya kati ambaye anaweza akawip mipira ambayo inaweza kaenda mita 50, mita 55, mita 60. Tangia ameondoka Awawa Seji, walikuwa wanamuita nani yule? Etugubei kama sikosei. Tangia ameondoka nafikiri Sultan tangia ameondoka Sultan, Simba ilikuwa inakosa center back ambaye anaweza akasogea juu eneo la midfield pale ambapo timu yake inakuwa imemplace timu pinzani, akasogea eneo la midfield akachagua option ya kupiga pass kwenye flanks. Nafikiri imekuwa ikimkosa mtu huyo. Joshua Ochieng Onyango tunajua ni mzuri kwenye kukaba, ni mzuri katika kutafuta nafasi, lakini ukisema okay Joshua Onyango Sakho kafungua, hebu mtafute pasi ya mita 30 tu utakuwa na mtu wa jasho. Joshua Ochieng Onyango. Inonga amekuwa akijitahidi, lakini alipokuja Fondoh Che Malone ambaye profile yake inasema kwamba yeye ni mzuri zaidi kwenye kuswitch mipira na ni mzuri ni ball playing defender ambaye anaweza akasogea eneo la katikati kidogo pale timu yake inapokuwa imepanda juu, lakini pia ni mzuri, ana assist. Unajua mpaka beki kuwa na assist, ana assist.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani Simba amepata mtu sahihi, lakini pia anakuja kutengeneza pacha mpya na Inonga Baka baada ya Joshua Ochieng kuondoka. Kwa hiyo lakini pia amefika Ni mchezaji mzuri, profile yake inasema miaka 24, futi 5.9, raia wa Cameroon ambaye historia yake nafikiri ameanza kucheza mpira akiwa anakaa na bibi yake akiwa bwana mdogo kabisa, lakini baada ya kumaliza sekondari akaenda akaona aondoke nyumbani kwa bibi kwa sababu bibi kidogo alikuwa asapoti ndoto, akaondoka akaenda huko kuna mji mmoja unaitwa Beau, ndio huko alikoenda kupata timu ya chuo. Alikuwa ni mtu wa mtaani lakini akapata timu ya chuo akaanza kucheza, ndio hapo career yake ilipoenda kung'ara zaidi, na mpaka sasa tunamtaja moja kati ya mabeki ambao wanatajwa zaidi na ni rafiki kabisa Rigobert Song, kocha huyu wa Cameroon ambaye ameshamuita kuitumikia timu ya Simba wasiofugika zaidi ya mara tatu. Kwa unaweza kuona ni profile ya aina gani Simba ameongeza. Ball playing defender, anaweza kusogea na mpira juu, anaweza kuwhip crosses, lakini pia ni mzuri, ana composure pale anapokuwa na mpira. Kwa nafikiri ni upgrade ya Onyango pamoja na mabeki waliokuwa klabu ya Simba.
Okay. Ayubu, tunapozungumza wachezaji ambao wameingia, kuna wachezaji ambao wanatoka. Tuangalie ambao wachezaji wana possibilities ya kuepisha maingizo mapya ambao yanatarajiwa kuingia Simba na mengine ambao tayari wameshaingia.
Josh tayari.
Josh tayari. Yeah.
Tunaanza na Tayari yuko Singida mkongwe, na tunasubiri tu klabu ya Simba iweze kutoa tamko rasmi
changamoto mpya.
la kumwaga.
La kumwaga, of course. Ile tayari bye bye tena. Kwa huku Afrika ukipelekwa kwa mkopo ujue ndo
Ndo tayari imeenda.
Wamekataa, watu wamesema soko mkopo tena.
Sawa, wamefikia makubaliano
kwamba mkopo, akasema msinitanie, vunjeni mkataba wangu nipige kibunda na saini Singida.
Of course, na hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwa nayo before kwamba Simba walikuwa wanaangalia namna ya kuweza kutamatisha mkataba wao kati yake yeye na Joash Onyango, of which kuna timu ambayo ilikuwa Gor Mahia pia ilikuwa inahusishwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba Joash Onyango angeenda. Of course, all in all, Joash Onyango tayari ameshaiacha klabu ya Simba, kwa kuna nafasi iko wazi, ndio huyo Che Malone ameingia moja kwa moja na
Usiseme Che Malone, sema ukuta wa Jeriko.
Bado unajua
Ukuta wa Jeriko.
Sasa amekuja nalo jina lake.
Ukuta, hata ukuta wa matope pia ni ukuta.
Au ukuta wa Jeriko.
Unajua ukuta wa Jeriko hadi kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia umetajwa. Ilikuwa ni Yoshua.
Sisi tunataka kwanza tuone kwanza.
Sasa ndo nakwambia Ayubu.
Mimi hizi stories za kwenye magazeti, hizi stories za kumpamba mchezaji.
Ukuta wa Yeriko.
Mchezaji achezi.
Sasa Umemwangalia Cotton Sport.
Nimemwangalia na kitu ambacho mimi nilichokiona.
Ana sifa za ukuta wa Yeriko.
Kitu ambacho mimi nilikiona. The guy ana ule Rio Ferdinand. So composed, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Yani ni center back midfielder. Ana uwezo mkubwa sana kupiga pasi. Sasa udhaifu wa beki wa aina hii ambaye anatumia akili sana ama ball playing center back, mara nyingi wako exposed kwa sababu wao si wakabaji sana. Yaani nguvu yao ipo pale wanapokuwa na mpira mguuni kwenye kuifanya timu icheze, lakini wanahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kukaba ili uweze kuona ubora wake. Kwao Henonga anaweza akawa ni perfect partner kwa sababu Henonga ni mtu ambaye huwa anapenda sana kutembea. Kwa hiyo yeye ukiwa na beki ambaye muda wote anacheza kama libero, libero tunamuita ni mtu wa mwisho, yani yeye ni mfanya usafi, anaokota na kuanzisha mashambulizi. Kwa ndio maana nimesema ana Rio Ferdinand ndani yake kwa sababu mzuri zaidi anapokuwa na mpira, mzuri kwenye kupiga pasi, lakini kasi yake kwenye kurecover ama kufanya recovery pale 1v1 anapokutana na mchezaji mwenye kasi kubwa sana huwa inakuwa changamoto. Kwa ndio maana nasema mimi mpaka nimuone kwanza akiwa na uzi wa Simba, kwa sababu inawezekana Cotton Sport ilitengenezwa namna ya kuweza kuona ubora wake. Tuje kwenye sehemu ambayo sasa Simba wanahitaji akifika aanze kuonyesha ule ubora wake, kwamba una changamoto mpya, wachezaji wapya, uanze kufit kwenye system, kocha, yani kuna vitu vingi. Kwa mimi kusema mchezaji ametoka na profile hii sehemu moja ataenda kuimpose the same profile kwenye timu nyingine ni uongo, kwa sababu hata Ronaldo mwenyewe alipofika Madrid hakuanza na ule moto ambao alikuwa nao Manchester United. Ali slow down baada ya kupata combination na chemistry ndipo alianza upya.
Ndio akafika.
Kwa hiki ambacho kinaandikwa kwenye magazeti, mimi sitaki kukiamini moja kwa moja.
Lakini nickname si anaondoka nalo. Nickname si amekuja nalo au na lenyewe tusubirie kwanza?
Of course, nickname ya mchezaji ni sahihi. Kwa mfano Manchester United
Yani kama amekuja nayo tunaweza kuendelea au
Nickname kaja nayo. Tumuite au tusubiri ligi ianze?
Tunaweza tukaitumia. Je, hii nickname ilitengenezwa na Wa Cameroon ama ilitengenezwa na waandishi wetu wa habari?
Hii nickname imetengenezwa na Wakamerun, na hata ukiangalia huyu wanasema the Wall of Jericho, ukiangalia katika kitabu kitakatifu cha Biblia ipo kwenye Yoshua 6 na mstari wa kwanza mpaka wa 16 inasema basi Yeriko ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, hakuna aliyeingia wala
Wala
Wala kutoka.
kutoka.
aliyetoka, of course. Mimi na upata mstari
Mstari wa kwanza. Kwa hiyo ina maana pale Simba inawezekana hakuna atakayeingia wala kutoka.
Wala atakayetoka.
kama
Kama kweli atakuja, kama atakuja yule, kama
Bana,
hiyo AKA wametoka nayo Cameroon, sina wasiwasi nayo kwa sababu wao
hiyo katoka nayo Cameroon.
sawa.
wanamjua vizuri. Kwa mfano Man United pale kuna Lisandro Martinez, the Butcher, the Butcher of Amsterdam. Wao Ajax walimpa the Butcher of Amsterdam kwa sababu ya aina yake ya uchezaji, yani mbabe mbabe mkatili, yani akija akikukuta kakukuta kweli. Na tumeona amehamia Manchester, ile the Butcher bado limebaki na kazi yake tulikuwa tunaiona. Akija unajua kabisa the Butcher anakuja, yani yeye vunja vunja.
Okay. Sawa, basi mtazamaji pia tuandikie chini, unadhani kwa haya maboresho ambayo wamefanya kwa kikosi cha Simba kwa wachezaji watatu ambao mpaka sasa wamewatangaza na wengine ambao bado hawajawatangaza, unadhani Simba inaweza kuleta ushindani na mapungufu yake yakaweza kubadilika kwa msimu huu unaokuja? Lakini vile vile Simba na yenyewe inatarajiwa kuingia kambini kwa weekend hii.
Wiki hii ya
Yanga leo hii wanaingia kambini, Azam jana wameanza safari.
mapema tu.
Kwa hiyo ni kumekucha. Pre-season imeanza. Alafu Azam nimeona wanakaa pre-season kwa wiki 3.
Ya.
Wamesema watakaa Tunisia kwa wiki 3.
Kuna winga mbili za Simba hazitashiriki kambi hapa.
Oh, kwamba zitapewa thank you.
Nakupa hiyo. Kuna winga mbili.
Zitapewa thank you.
Kwa nini tufiche?
Kuna winga mbili. Kuna winga
Zitapewa thank you.
Ni inasemekana Peter Banda na Pape Ousmane Sakho, hawa ni wawili.
mbili. Kuna mmoja inasemekana kama sio huko Ubelgiji, kuna mwingine ni mkopo. Kama sio mkopo basi samani tupishe kidogo tuingize inverted wing.
Oh? Tupishe kidogo. Sawa, tuangalie gazeti la Champion kwenye kurasa yake wa kwanza, umeandika kazi imeanza. Kazi imeanza. Gamondi aifumua Yanga nje ndani.
Ndo maana nakupa hii nyingine. CEO wa timu X ameaga timu, ameondoka. CEO wa timu X Andrew Mtine ameaga timu.
Sasa hiyo timu X vipi?
Timu Yanga, CEO wa Yanga alikuwa nani? Andrew Mtine amebwaga manyanga, kakiacha kilinge, kaondoka. Hii nakupa exclusive.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Hamna sababu ya msingi iliyotolewa mpaka sasa, ila za ndani za kuchimbua wanakwambia Andrew Mtine kabwaga kilinge.
Labda kapata dili, labda kwa sababu amepata kazi sehemu nyingine.
Ya, inawezekana kwa sababu hamna sababu rasmi ambayo
Hivi kwa hiyo na mwanasheria anaendelea kusalia pale, wakili msomi
mwanasheria bado yupo.
Yupo
anaendelea kufanya kazi kuhudumu kwenye kikosi
Mwanasheria yupo. Simon bado.
sikapata dili FIFA.
cha Yanga.
Yule kule anakuwa anakupiga, yani anapiga huku kama winga ya Simba ya Aubin Kramo,
Anakupiga nje na ndani.
Store away, store away.
akipiga na kulia kama akipiga kushoto, akipiga kushoto kama kulia.
Kama mpiga kulia.
Store away.
Basi sawa. Lakini huyu huyu Gamondi ataja kazi aliyowapa wachezaji. Ni kazi gani hiyo? Mimi mwenyewe sifahamu, imeandikwa humu.
Ila unajua hicho kipara cha Gamondi unaona kafanana na Zidane.
Tulia kwanza.
Zidane
Utambulisho wa ngoma Simba surprise kubwa. Utambulisho wa ngoma Simba surprise kubwa.
Surprise inabidi, yani kwanza surprise inabidi kitu huwa ukijui kimekushtukiza.
Wakamalizane kwanza.
Sasa ndo tutapewa surprise.
Wakamalizane kwanza na Wasudani.
Sasa sisi tushajua mchezaji ni Fabrice Ngoma au jinsi watakavyomtambulisha.
Maybe.
Labda
Maybe.
Wakamalizane kwanza na Wasudani. Hatutaki lawama. Wakamalizane na Wasudani.
Sawa. Lakini kitasa kipya Yanga chachota milioni 200 Aucho ahusika usajili wake. Mpo.
Kitasa.
Kitasa kipya.
beki toka AS Villa huyu.
Si wale wana majaribio.
Kitasa hii center half imemaliza mkataba na AS Villa. Inaitwa Joff kama sikosei.
Naitwa Geoff.
George kama sio Joff, somebody hiyo jina lake hivyo.
Okay.
Ni kitasa kimoja hivi, umri wa miaka 24, raia wa Uganda.
Let me see.
Mkataba wake umemalizika.
Kwa sasa Yanga sasa hivi yani vitasa Yanga kama wanakuwa na safe za kuhifadhi hela.
Kwa hiyo Yanga wameona okay, beki la chani alipo tena. Nakupa hiyo.
Vitasa vile vitasa vilivyokuwa pale, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto amerejea kwenye ubora wake.
Mwamnyeto El Capitano.
Kuna Bwana Baka,
Baka. Kuna Jobu.
kuna Jobu,
Kuna Bangala ambaye kuna muda amekuwa imposed pale.
yani Kibangala Papa Litombo. Yanga wanaenda kuongeza kitasa kingine.
Kuna beki la Chan Dumbia. Nakupa hiyo beki la Chan.
Muda wowote.
Anapewa thank you.
Huyu Wachane alikuwa mfanyakazi hewa.
Muda wowote.
Muda wote anapewa thank you.
Muda wowote kuanzia sasa. Ndio anakuja bwana mdogo kutoka Uganda, umri wa miaka 24.
Yaani beki la Chani ilikuwa ni mfanyakazi hewa.
Okay. Basi sawa, lakini kisa majembe mapya, Firi yatoa tamko zito Simba.
Kwamba msimu ujao kitaeleweka.
Majeruhi amepona kwanza, ameongea vizuri na watu.
Ameweka mambo sawa.
Ameweka mambo sawa, anasalimia watu wanapopita.
Na kuna
Inasemekana mzee wa kijiji ndo kafanya ile balaa. Mzee wa kijiji.
Sasa wewe unakujaje unafika sehemu unakuta watu wamekaa, mtu haumpi mkono mkongwe.
Mzee wa kijiji si alikuwa achezi?
Sasa kicho kabla ya kutokucheza mtu amefika hajatoa salamu.
Mzee wa kijiji.
Na usipotoa salamu lazima watu wakuonyeshe sisi bwana hapa tu
Sasa mzee wa kijiji si lazima umpe salamu.
Mzee wa kijiji akapiga
hapa tukipiga.
Sawa, unaujua sana babu.
akanyanyua tu simu, babu, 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 Firi ameanza huko na goli 10.
Sijasalimiwa. Alafu kamtajia majina yote mawili. Kwa Kitanzania sisi tunamuita Pili, kwa wanamuita Pili. Akasema mjukuu wangu imeisha. Na nilipe kwa dola.
Yaani simu moja tu.
Babu mganga kapokea kwa dola, mechi imeisha.
Simu moja tu. Babu, huyu kijana sasa hivi ana goli 10. Anatishia ugali wangu hapa mjini. Babu akasema subiri kijana wangu.
Kwa zile hela unazonitumia zikaachwa kutumwa, akamwambia basi namaliza swala.
Limeisha hilo.
Mtoto wa watu majeruhi.
Sawa, lakini Yanga anasema usajili wa Simba haututishi. Wakati huo huo unaambiwa mapema tafuteni kwa kupita. Pacha wa Inonga kimeeleweka Simba.
Kwa hiyo akatafute pa kupita, yani kwamba katikati hapa pitiki.
Hapa pitiki, yani mtafute pa kupita.
Sasa si ukuta wa Jeriko kaka. Unapitaje kwenye ukuta wa Jeriko?
Mwanaspoti ukurasa wake wa kwanza limeandika hii ya Mayele ni kufuru. Hii ya Mayele kufuru.
Ni kufuru.
Awekewa ofa ya shilingi bilioni 2 mezani. Gamondi aanza kupitia mafaili.
No.
Yeah.
Wewe kuweza unawekewa bilioni 2 mezani.
Kwa mwaka, lakini sio kwamba kwa sababu timu ambazo zinamtaka kuna Pyramids na timu nyingine kutoka Saudi Arabia, ambapo inasemekana kwamba kuna timu ambayo ipo tayari kuweka 83 milioni kwa mwezi.
Okay.
Kwa
83 mshahara 83 milioni.
Mshahara huo. Bwana.
Ina maana kwa mwaka anakuwa na bilioni 2.1 kama sijakosea, kama mwalimu wangu Hamasi alifanya kazi vizuri.
I say.
Lakini pia kuna klabu hapo hapo imepeleka 1.4 bilioni kwa Young Africans iweze kumwachia mchezaji huyo. Hapo unachagua unasuka ama unanyoa.
Au unanyoa. Ni wewe tu na kuchagua. Sawa, lakini Robertinho anasema 3 zinatosha kabisa.
60. 60.
Robertinho anasema 3 zinatosha kabisa.
Zinatosha.
Tatu zinatosha.
Malone huyu hapa sasa, zamu ya Brazil.
Tatu zinatosha.
Tatu zinatosha.
Tatu zinatosha.
Tatu zinatosha.
Kabisa.
Za kirafiki lakini.
Sawa, lakini hiyo 3 ni idadi ya nyota wapya waliotangazwa na Simba hadi sasa akiwamo Malone.
Tatu walizokuwa anamaanisha ni hizi.
Imeandikwa hapo. Ni 3 hizi.
Nikajua tatu za kirafiki.
Kumbe tatu hizi.
Lakini semaji limesema bado kuna vyuma vitatu vya kimataifa.
3 hizi ambazo mtihani. Bado.
Semaji lipi sasa?
Ila nyingi.
Semaji la kafu.
Maana kuna wasemaji wawili.
Ukajua nani Mikaeli?
Nikajua sasa semaji letu.
Semaji la kafu. Ili si semaji la tutakuja na jina lake, semaji la Playmaster, ila kuna jina inabidi tumpe.
Playmaster. Semaji.
Limesema bado watatu.
Basi sawa bwana, hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza kwenye kurasa za kwanza, na nikiangalia hapa kwenye kurasa za nyuma yajayo yanafurahisha. Twende tukapuligia nambari 2. Yes, gate ya pili kabisa tunapewa nguvu tukipull kwa ajili ya kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zinatokea barani Ulaya tukiwa na Playmaster, tukiwa na PMBet ambao wanaendelea kutufanya sisi tujidai vya kutosha, ambao wanatufanya sisi tuendelee kujidai tukiwa tuna Blue Monday yenye furaha. Hii inakuwa sisi hatuna Blue Monday.
Yeah.
It's a White Monday. Pesa zipo za kumwaga sana kutokana na kile ambacho tumekivuna weekend hii kwenye ile michezo ya kasino kupitia promotion ya Royal Win, ambapo huku bwana ni Nissan Dualis zinaendelea kutoka kwa ujumla wake zikiwa 5 zinakusubiria wewe tu uchukue simu yako ucheze mchezo wa kasino alafu uondoke nazo. Lakini vile vile Toyota IST zinakusubiria wewe, zipo 10 kwa ujumla wake zinakusubiri wewe uweze kuzichukua. Bila kusahau simu janja za mkononi zipo 150 ambazo hizi pia zinakusubiria wewe tu ununue tiketi yako shilingi 500 kwenye mchezo wote wa kasino, kwenye ile spin yako moja pap ukachukuliwa shilingi 500 yako basi na kuingiza wewe kwenye draw moja kwa moja ya kuingia kwenye kushindania zawadi hizi ambazo zinatolewa kwenye promotion ya Royal Win. Kucheza kwako mara nyingi ndivyo unavyojiongezea nafasi ya wewe kushinda kuondoka na magari haya ambayo yanatolewa kutoka Playmaster. Tuangalie basi taarifa za kimichezo ambazo zimetolewa kwenye magazeti haya.
Taarifa za kurasa za nyuma. Na uzuri hiki kitu ambacho tulikuwa tumesema lazima tuje kukigusia leo hii kimeandikwa kwenye gazeti la Champion. Kwa hiyo Champion limeandika hivi: De Gea United kila mtu kivyake. De Gea United kila mtu kivyake. Bas.
Yeah.
Imetosha.
Drama zimekuwa nyingi sana hapa mwishoni, tunakurekebishia, tunakurekebishia, tunaongeza maslahi.
Mara wamempa mkataba wakauchukua tena.
Mwisho wa siku hii tunayokupa hii, mbona hela ni nyingi, tukupunguzia, hauna thamani hiyo, kama vipi wewe hutaki, nenda.
Ya, na kama Man United walikuwa wanacheza mind game kwa David De Gea kwa sababu walikuwa wanafahamu kabisa mkataba wake utamalizika tarehe ipi.
Tarehe 31.
You see, kwa wakawa kama wanacheza mind game na David De Gea kwamba okay, tumekuandalia mkataba mtu umemfikia, wamechukua tena, oh sijui kuna vipengele vilikuwa viko sawa.
Yaani waliompa pia walishusha kwanza
Baadaye
Mteja
maslahi
maslahi yake of course.
wameshusha.
tena wakauvuta tena, anataka kushusha tena.
Baada ya mwisho kwamba okay, hatutosaini mkataba, muda ukawa umeshaisha kwa David De Gea, ameondoka kama free agent of course. Mashabiki, viongozi wa Man United ambao walikuwa wakimkosoa David De Gea wakae wakumbuke kile ambacho alikifanya David De Gea.
Yeah.
Kwa golikipa kuwa mchezaji bora wa msimu kwa mara nne mfululizo sio kitu kidogo. Ina maana inaonyesha kabisa timu ilikuwa ni mbovu. Kwa golikipa ndo ambaye alikuwa anaifanya ile timu hata ikamaliza kwenye zile nafasi ambazo ilikuwa Manchester United inamaliza. Kama wasingekuwa ubora wa David De Gea, Man United wasingeweza kumaliza kwenye zile nafasi ambazo walikuwa wakizishika chini ya Louis van Gaal, chini ya Jose Mourinho pia. David De Gea alikuwa golikipa bora sana.
Ole Gunnar Solskjaer.
Of course, kila golikipa huwa ana moments. Hata yule Peter Schmeichel ambaye walikuwa wanasema mmoja kati ya golikipa bora kabisa kuwahi kutokea Man United, msimu wake wa mwisho ulikuwa ni msimu wa mwaka 98 99, ulikuwa ni wa mangamngam mengi sana, kwa sababu tunakumbuka na yeye alikuwa anafanya makosa mengi sana, na msimu ule ule akatangaza kwamba mimi nitaondoka, tukimaliza tu msimu nitaondoka Man United. Kwa David De Gea sidhani kama ameisha kiasi hicho, lakini United walichomtendea David De Gea si kitu sahihi.
Okay.
Lakini pia kama ni tabia ya United, sababu kuna malegend ambao wameondoka kwenye hii club, wameondoka the way David De Gea ameondoka.
Kwa aina hiyo hiyo.
Roy Keane kama unakumbuka alivyoondoka, Ruud van Nistelrooy, alivyoondoka David Beckham, leo hii ameondoka David De Gea in the same manner. Kwa United wakae chini waanze kujitathmini. Kama wanafanya hivi vitu na vinaonekana, ina maana kuna wachezaji wakubwa pia hawatovutika kwenda kwenye klabu ambayo inaweza kuachana na wachezaji wao namna hii.
Yeah. Kweli. What about replacement?
Yeah, Andre Onana ndo jina ambalo limekuwa likipop out sana, a ball playing goalkeeper ambaye kwa modern football ni ana kila characteristics ya kwanza katika timu yoyote. Ukitaja magolikipa 10 bora duniani kwa sasa, Andre Onana basi aweze kukosekana jina hilo, na limekuwa ni hitaji la Erik ten Hag kutokana na kwamba ameshawahi kumfundisha akiwa Ajax, lakini pia Pep Guardiola baada ya fainali ya UEFA alisema Onana ni exceptional sana pale anapokuwa na mpira, ni kama anakuwa 12, ni kama Inter Milan walikuwa na cheat kwa sababu anaongeza ni kama anaongeza idadi ya watu pale timu inapokuwa na mpira, lakini pia timu inapokuwa haina mpira, lakini pia ni mzuri kwenye kutafuta pasi za mbali, lakini pia is composed with the ball, kitu ambacho David De Gea hana pale Man United. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho kinamuondoa pale United. Miguu ya De Gea ni kama ilikuwa inamkataa. Kwa system ya sasa hivi inatakiwa goalkeeper uwe na uwezo wa kureceive mali, kuwa composed, kuangalia nipeleke wapi na anaipeleka wapi. Aliwahi kuzungumza Paul Scholes kwamba unapohitaji goalkeeper De Gea ni number 1 duniani, ila unapohitaji mchezaji De Gea ana fall down katika wachezaji. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimemuondoa United, lakini farewell kwa yeye ambaye amedumu United kwa miaka 12
Okay. Yeah.
12 ya.
12 akiwa ameshinda mataji 8, lakini pia akiwa ameshinda Busby Player of the Year mara 4, lakini pia akiwa ameshinda Golden Glove mara 2. Kwa hiyo mi kwangu, pamoja na United walivyomwaga, pamoja na takataka zote ambazo zimekuwa zikiendelea, De Gea atabaki kuwa one of the legends, na huyu ndio mchezaji pekee ambaye alibakia katika era ya Ferguson ambaye ameshai kunusa medali ya EPL.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri sasa
Na pia
Na inaweza
vumba linaangaliwa.
tukumbushe tu kitu.
ikawa ni wakati mzuri kwa De Gea sasa hivi kuangalia pesa, eh? Uarabuni
Of course,
Muda
aende kujitafuta.
Uarabuni na inaelekea anaweza akamfuata Cristiano Ronaldo.
umefika, tuko nyuma ya muda. Tuko nyuma ya muda sana.
Al-Nassr.
Yes.
Kwa pesa ndo kitu ambacho David De Gea anatakiwa kukiangalia, lakini huyu ndo kizazi cha mwisho cha Sir Alex Ferguson ni David De Gea.
Alikuwepo na mnyama Fili. Fili naye
Ehe, ndo kizazi cha mwisho. Lakini pia De Gea ndo katika historia ya Man United ndo golikipa mwenye clean sheets nyingi kuliko golikipa yoyote ndani ya Man United. Kwa hiyo ndo historia aliyoiacha ndani
Okay.
lakini hata kwenye wachezaji wenye appearances nyingi, ana appearances 545 katika top 5 ya Manchester United all time.
ya Man United. 500 ya
Na yeye, lakini pia katika wachezaji ambao sio raia wa England wenye caps nyingi zaidi katika EPL, De Gea ni namba 1.
Namba 1. Okay, lakini Champion basi likaandika pia Maguire apewa kauli ya uchungu United.
Hey.
Maguire apewa kauli ya uchungu United.
Umesikia kwanza anachokifanya Maguire huko alipo, yuko zake Portugal.
Eh.
Amemchukua Carvalho, beki kisiki wa Portugal wa zamani, anamwambia kaka, naomba ni train. Kwa siku ana train mara tatu, anayotaka namba yake.
We.
Yupo Portugal ana train mara tatu kwa siku. Mpaka sasa hivi hajajoin na kikosi cha Manchester United. Yupo zake Portugal na Carvalho, anachukua ujuzi, anaitaka namba yake.
Okay. Basi sawa, lakini Firmino aanza kazi Saudia.
Maguire sio ujuzi wa nini?
Firmino aanza kazi Saudia. Van der Sar yupo mahututi.
Ya, hii ni imetokea juzi nafikiri, Van der Sar akiwa Ajax, damu ilivujia kwenye ubongo na alikimbizwa na helikopta kuelekea hospitali, lakini mpaka sasa bado yuko ICU akiendelea chini ya uangalizi maalum.
Yeah. Sawa, lakini Mwanaspoti ukurasa wa nyuma limeandika pisha njia. Pisha njia. Maguire kumwachia Bruno kitambaa. Jamani, wamwachie kidogo.
Yaani pamoja na kwamba mtu ameenda kutrain mara tatu kwa siku, watu wamwambia sasa kaka, captain inabidi mara nyingi awe uwanjani, captain kukaa nje haiwezekani.
Lakini bado
Unakaaje nje?
hapo ameandikaje?
Huyu singa huyu tutakucheki.
Paundi 200,000 ni mshahara anaolipwa Maguire kwa wiki Manchester United, na msimu uliopita alianza kwenye mechi 8 tu.
Yeah. Yani pisha njia.
Pisha.
Pisha njia. Ndio alivyoandika hapa.
Erik ten Hag Erik ten Hag ameweka statement kubwa sana.
Alafu unajua Erik ten Hag kama nesi anakutia maumivu alafu anakupa pole.
Pole.
Umeona sakata la David De Gea? Alikuwa kama anamtetea hivi ila nyuma ya pazia bwana, wewe msimuongeze
Kama hayumo vile.
Alafu Eric unajua kafanya maamuzi magumu, Ronaldo hivyo hivyo.
mkataba.
Situations ambazo zimekuwa tough tough. Maguire mmoja ambaye mabeki ambao hata Marcos Rojo aliwahi kuzungumza kwamba ni wachezaji ambaye yeye anaamini kwamba hakuwa ni mchezaji bora kuliko yeye, na ashaenda hadi kwa Ole Gunnar Solskjaer anamwambia kwamba huyu kwa nini anaanza zaidi yangu, akamwambia huyu ni kapteni na ni mchezaji wa gari, kwa lazima aanze mbele yako.
Ghali.
Yeye amekuja Eric ni kama anachomoa beti taratibu, anajaribu kuunda kikosi chake, na Maguire kitu ambacho anatakiwa ni kujiangalia kwenye kioo zaidi.
Ila tusio wanafiki. Tusio wanafiki. Maguire bwana amfuate tu rafiki yake Phil Jones.
Ubaya ni kwamba hamna timu ambayo iko tayari kumlipa paundi 200,000 kwa wiki, na United kama wanataka kumpeleka sehemu nyingine inabidi wao waingie hasara ya paundi bilioni 10, milioni 10 ili yeye
Apunguze mshahara
Hivi Maguire ana miaka mingapi sasa hivi?
ndo aondoke. 28, 29, 28 kama sijakosea.
28.
Okay.
Kwani mpaka unataka kumstafisha? Kwamba umepelekwa kiasi hicho?
Hamna, nataka unajua sasa hivi ukiona mtu aelekea kuna mpeleka Uarabuni.
Sasa wewe hadi Waarabu hawajihusishi naye.
Sasa Waarabu timu kumtaka Maguire.
Wanataka kumpeleka Aston Villa.
Waarabu wanataka maboko.
Aston Villa kuna muda alimchungulia hivi, wakaangalia ule mshahara akasema twende kwa Pau Torres. Kwa nafikiri kitu ambacho kinamfanya Maguire asimove katika soko ni ule mshahara ambao anaopokea kwa wiki.
Ila Maguire naye ajishtukii.
Yeye hayupo tayari kwenda timu ambayo itamshushia mshahara. Kama timu ambayo inataka yeye kuondoka United yuko radhi, lakini yaende timu ambayo ni kuanzia 250,000 na kuendelea.
Aondoke na pesa ile ile. Yeye angeweza. Yeye angeambia wewe tuna Maguire.
Kwanza yeye angekuwa scout, mimi najifikiria yeye angekuwa scout, yaani angekutana na mchezaji mwenye profile kama yeye angemscout.
Yeye ana Yaani yeye hapo mwenye aekee Maguire mwingine huyo hapa tukupe, yeye atakubali.
200,000 unatoa.
Nafikiri akikaa na mkewe, hata mkewe anamwambia, dai baba chanja sasa hivi unachoma.
Nasikia kuna kitu kwa sababu anambia hiyo mimi sio mchezaji. Yaani anamwambia mke wake, anapiga sana, mimi mke wangu mimi sio mchezaji. Basi tu. Ila wao wamejichanganya.
Ila Manchester acha tualie hela tu.
Sawa bwana, sisi tumemaliza hivi Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram kiandika I am just Julius Raymond.
Napatikana Instagram, Threads, Twitter, TikTok, ASAP underscore Raymo ASAP underscore RAYMOO.
Underscore. Ayubu Mgando, usifikirie jina la mwenzio, fikiria la kwako.
Mganda nusu JR.
Mganda nusu JR.
Mzee wa mafuta.
Basi sawa. Pia tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana TikTok, Instagram, pamoja na Twitter, bila kusahau tunapatikana Threads sasa hivi ukiandika PMTV TZ.
Wakala.
Endelea kutembelea kwenye page zetu ya mitandao ya kijamii ili uweze kupata updates ambazo tunakuwa tunakuwekea huko. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivyo sasa hivi ili kile kitu ambacho tunakuwekea unakuwa wa kwanza kabisa kukipata. Entertainment hapa ndo imelala. Ukisema michezo basi hapa ndo tunamka nayo kila siku. Alafu sisi tutakutana hapa ndani ya Sports Gear kesho.